Una check in 8:30, naenda kwa desk yako pale kwa system, unangoja clients wakam. Clients wanakam, kuna wenye wanakupigia simu, kuna wenye wanakuja kusurvey, kuna maengineers wamecontractiwa waunde mall, waunde mahosi, so wanataka kuja kuona.
Oh, okay. Na the last
Ilikuwa na tips, ilikuwa na matips mob.
iko na tips. Oh.
Crazy. Kwanza wamama, ai, you have served me well. Hey, do you know hapa ni vibaya nikikupatia chai? Ambia hapana.
Eh.
You look like my son. No, my son hata thao mbili.
Oh.
Mm, mm.
Kuna mwenye ashainipea hadi 10K, man.
Yeah.
Ah, okay.
Oh.
Ilikuwa crazy.
Uko sure ni tiles walikuwa wanataka?
Ma alikuwa anataka kitu ingine chini.
Yeah. Yeah, kana jenga nyumba alikuwa anataka pipes pia, not just tiles.
Eh.
Yeah.
But ilikuwa fiti.
Oh.
Sikupata mwenye anataka kwenda hiyo direction, but kuna wenye unakaa hivi unasema, "Hey, huu ni tiles kweli
Mm, mhm, mm.
Yeah. Now the last day ile siku sasa uliquit, nini ilifanya ukaquit?
ama ni hata actually I sikuquit hivo hiyo design. So what happened, hiyo time tulikuwa tumeenda, tulikuwa tumeingia time ya sales. Na hiyo time ya sales ilikuwa the best sales person ndio kwa hao watu wapya wenye wamekam, the best sales person will be retained as a permanent worker.
Oh.
So I was the best, mi ndio nilikuwa na the highest sales.
Yeah, okay.
Kibahati bahati, baraka ya Mungu tu.
I think hapo pia nini, acting skills zina come in. Unajua 'cause inamaanisha unaweza convince mtu maybe to buy something that they did not, you'll be more convincing.
Zinasaidia saidia. Yeah. So nikakuwa na the best sales. So tukaambiwa hiyo time si ni kitu around July, August hivi. So tukaambiwa, so we want you to go to tax store ya Lavington. So tukaenda Lavington, tukaambiwa ngojeni kidogo tutawaita. So nilikuwa nimeshinda hivo na nasema, but zuri nilikuwa the highest sales, so walikuwa sha make promise yenye lazima wangefulfill, juu hadi nilikuwa nishatumiwa sasa ma contract sasa na HR.
Iko nafaa salo iko nafaa kwa how much?
Unajua huko wengi ni Wahindi, yeah?
Salo iko nafaa kwa?
Salo hiyo time salo ilikuwa kitu 40 hivi, 40 ikifanyiwa taxing pale inakuja
Oh, okay. 20 something, oh? Ama bado ni 30 something?
30 something.
Oh, okay.
Sijui, inakuja ka 30 something. So nikangoja. So nilikuwa nashinda nikiambiwa, we want you now, I think you're fit for Garden City. Naenda Garden City ama you go back to Parkside Towers, juu hapo
Na hii time yote hakuna salo ama salo iko?
hiyo time hakuna salo.
Oh.
So mazee nikakaa. So hiyo ni 2021, 2021 September, October, November, December nikapigiwa, nikaenda Garden City, wakaniambia, aha, we want you to, let's give you a good feedback by nikaona, nikakaa hivi nikasema, we, hapa nitangoja
January. Kuzini like 5 months without any pay.
maze. Nikasema, hapa nitangoja sana. Nafanya zile video zangu. Kasema naingia kuzifanya, watu waone, watu wasione, nitazicreate. Nikaanza na kasimu kangu tu hapo ka Samsung fulani.
Yeah.
Samsung fulani tu, nikaingia nikaanza kupiga. Sasa hiyo ni January. January nikapiga videos, nikapiga videos, nikapiga videos. Feb wasi wakaanza kunijua kidogo. Hey, hiyo time I guess nikafika, hiyo time nilikuwa 6000 subscribers. Feb nikahit 10,000 subscribers.
Yeah.
Hey. Wasi wameanza kupata hiyo hype. Hey, kuna huyu kijana fulani huyu anasema toka, huyu analialia, hey, ananibamba, hey, kidogo ikafika March. March nikaapproachiwa na kampuni fulani hapo, walikuwa wanataka nifanye advertising.
Of which bado haiku go through.
Yeah.
So lakini ilikuwa motivation sana. Ilikuwa hiyo time nakumbuka nilikuwa 7,000 followers on Instagram. Nikasema, kumbe kuna kampuni inaweza kanifanya nayo kazi. Wow. I'll keep doing this thing. Hata kama sahi bado sijaanza ku make like ganji,
Yeah.
nitaipiga. Kapiga, nikapiga April. April nikapata, nikaitwa interview The Trend.
Oh.
Guess ilikuwa April. Sasa hapo ndio ilikuwa bas. Sasa mazee hadi sikuwa naamini, hadi nakumbuka nikipigiwa. Mazee unajua nilikuwa naona ni joke.
Na nilikudungia
Nikipigiwa, alikuwa anaitwaje? Naweza mkumbuka. I guess alikuwa anaitwaje?
producer.
Oh God. Hey, nimesahau jina.
Na unafikiri walikuwa wamekuita jua? Was there a specific skit that made you think like this is the reason, ama wali 'cause ma content creators ni kibao?
I guess ni hiyo design ilikuwa nimekam nayo. I guess ilikuwa imebamba sana.
Yeah.
So hiyo time ndio nikapigiwa nikaambiwa, hey, ni aje, we want you for an interview, The Trend. Kasema, yeah, The Trend. So
This Friday ama next Friday?
this Friday, is it possible? Yeah, yes. Hata niambiwe hiyo siku.
Najuaga.
Ningetokea. So ndio nikaambiwa nitume picha, nikatuma picha fulani yenye nilikuanga tu iko tu, hiyo ndio picha high quality.
Ile moja ile.
Ile moja umemix hadi tie fulani haifanani na suti umevaa, yani ni kama ni nguo tu ulikuwa umeconsolidate mahali tu.
Yeah.
Oh. Nikatokea hiyo interview. After hiyo interview mazee wasee ni kama ili unlock a new, yani wasee wengi wakaanza saa kunijua, nikaanza hiyo time ndio nikaapproachiwa sasa na kampuni ingine ya wanauza mashamba. Imagine my first company to advertise ni advertise mashamba.
Oh.
So niko aya, kumbe I can do this. So from hapo sasa hiyo ni 2022 April.
Watu wa mashamba walikupay around how much?
Dofiti.
Yeah.
Yeah, hiyo nitakushow.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause reason nauliza, muona gawa naogopani watu watanipatia mbao. Sa mbao alafu reputation is on the line.
It was good money. It was good money.
It was good money. Okay.
So your time, Tiles and Carpets wakanipigia. Hello, am I talking to Austin? Yes. Now we want you to start at Parkside Towers where we were. Kasema, give me some time. Let me think about
Hakuamini. Niko sure amini.
it. Juu pia hiyo time sasa mimi pia sasa nimeanza sasa na kama hii kampuni imeni approach tu ni work now for hii month ama hii duration tu alafu iishe, na hawa wasee wananiambia sasa hii ni permanent job.
Kenya kuambia mtu give me some time. Permanent. Oh, okay.
Sasa nikaanza kushindwa
Doubting the art as usual.
Mm.
So doubt art sana.
mbaya sana. So niko like hai. Alafu sasa nikaanza kupigiwa sasa hadi from home. Sasa news imefika home, sasa
Umeitwa tiles and carpet.
nafaa nirudi sasa as a permanent worker. Pressure sasa home ikaanza sasa kuwa inserted. Si urudi huko Tiles and Carpets na nikasema nahitaji muda. Muda ya nini? See, this is what we have been waiting for. Eh? Why can't you just go back there? Na hapo unasikia ni permanent. Kwani what this thing that you're doing ni kitu unaweza fanya hata on weekends, wakati, because now you know you need to be serious.
Mm.
Kazi ndio hii umepata. Hey.
Oh, naleta mchezo.
We, sasa pressure imeanza sasa kunipiganisha sasa ile serious. Juu hata mi sasa naanza kuona enyewe pia ni kama siko serious. Ai, but lakini napenda art, but hii art itansustain kweli? But ai, jo, Tiles and Carpets yenyewe nita but so niko nafikiria sana. Nilikuwa walai hadi karibu ni chizi. Nilikuwa ai mazee, hii ni a life decision yenye hapa ikienda ngori Wazee watakuwa wananiambia, "You see now, ungesikiza ile kitu tulikuwa tunakuambia, where would you be now?
Yeah. Tulikwambia.
Because now si wewe ulisema unataka kufanya art, now where are you?" So saa pia na try kuangalia mbele, naona hey. Nikapiga simu, nikakaa kama 2 weeks, wakanipigia tena, "So what did you decide?"
Yeah, oh, okay.
"Give me more time." Simu nikisema more time, news zinafika home, juu pia kuna relative yangu alikuwa na wakuko,
Akuwa nafanya kazi hapo tiles. Oh, okay.
So news inafika mtaani.
Because kuna shindo alikuwa najuaje? Yeah.
Hey, news inafika mtaani, naambia, "Why are you not serious?"
Yeah, 'cause mi waje vile umesema ati ulisema give me more time. And you go next week, okay, fuck you.
Hawa walikuwa watu very respectful sana.
Fuck you. Yeah. Yeah.
So hadi ikafika point nikapigiwa tena, nikasema, "Ni aje, sidhani nitaweza, sidhani nitaweza.
Sichukui.
Let me just pass the opportunity to someone else who might need it more."
Not right now. Yeah. Who's more deserving?
Where that is the decision you've made, kai, kwani tuko na nani? Are you sober? Yeah, I think hey. So sasa hapo sasa ndio sasa nikasema, mazee, nakufana sana content creation, I have to make it work. Already nishakataa jobs.
Yeah.
Sa hakuna kazi ingine, I have to do it. It's either I do it or do it. Hakuna any other option. So hapo nikaendelea kufanya, nikapata two endorsements hapa, mbili, moja, mbili, tatu, of which zilini boost sana, zilinifanya nikaona kuna wase wana believe in what I'm doing.
Yeah.
Sa ndio mpaka saa hii sasa.
Okay. Yeah, but inakuonyesha vile like you have to take a risk if you truly believe in something.
You have to take a risk. Yeah, you have to take a risk.
Because the easy, kuna kuanga na always na the easy route.
Mm.
The easy route ni yes, this is a permanent job. In quotes, it's permanent because it's never permanent.
It's permanent. Yeah.
There's nothing like a permanent job.
Mm.
Yo.
But it's ni kitu,
Yeah, it's a job for
Mm.
it's a job.
now.
Yeah.
Because pia utakuja tu leo alafu kesho umake blunder kidogo na ukuwe fired tomorrow. Unajua kuna wase ukipataka job,
Yeah.
Mm.
hata kuna wase ufire on the same day. They're like, okay, like, let's sign the contract here. Okay, so tomorrow don't come back.
Mm.
Please, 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 please.
Yeah.
There's a way you are looking at the HR
Yeah.
and we didn't like it.
Yeah, unaambiwa we'll pay you to stay away.
Manze, hebu imagine unakuwa paid off.
Enda. So hiyo kuna nini? Oh, yeah, but inaonyeshaga vile
Yeah.